Siku moja mimi nilikuwa Minnesota, Minneapolis. This is real. Pastor Salama. Pastor Salama ni mama mmoja mtu mzima. Nilikuwa nakwenda kuhubiri Minnesota, Marekani. Pangiliwa. Pastor akaomba, jamani tumeandaa mkutano, tumesikia uko hapa, njoo. Mimi nikaenda mkutanoni. Kufika pale airport, na msubiri mchungaji mwenyeji hajaonekana. Subiri, subiri, hajaonekana. Na mimi kwa sababu nitoka ghafla, nilikuwa na kadi ambayo hiyo kadi asubuhi hiyo najaribu tuweke tule chakula na wachungaji wangu, kadi hiyo haikubali kulipa. Hailipi. Alafu sina dola hata moja mfukoni. Mwenyeji wa kunichukua saa 12 asubuhi hayupo, saa 1 hayupo, saa 3 hayupo, saa 4 hayupo. Niko airport nazunguka na kurudi. Ilipofika saa 5 wachungaji wangu wakakaa pale. Mimi natembea huku naomba narudi, nikakutana na mtu mmoja. Akaniambia, Josephat. Mtu hawezi kuniita Josephat. Mama yangu hawezi, hata mzee Gwajima huwa hawezi. Alafu huyu ni mzungu akanisemesha Kiswahili. Habari za uchovu. Kwanza nikakauka kimya kabisa. Kwa sababu Minneapolis weusi ni wachache, sembuse mzungu anayeongea Kiswahili. Hata hivyo weusi wengi sio lazima awe Mswahili. Anaweza kuwa mweusi Mganda, mweusi Mgana, mweusi anaweza kuwa ni Nigeria, Msingi. Weusi ni wengi. Huyu mzungu amejuaje mimi ni Josephat na anisemesha Kiswahili? Mimi nikasema utakuwa ni mzimu huu. Nikasema sitamsemesha. Niwaambia. Akaniambia pole sana, mwenyeji wako uliyekuwa unamsubiri amechelewa. Niko kimya tu, lakini nimemshika mkono. Anaongea Kiswahili. Cha pili akaniambia mwenyeji wako alipokuwa anakuja amepata ajali njiani asubuhi. Pole sana we na wenzako hamjapata chakula. Niko kimya. Naona hapa mimi hubiri najua hapa kuna kitu hapa. Mzungu anaongea Kiswahili, ananiambia pole, anajua na wenzangu na anajua sijara na sijara kweli. Hapana. Kunijua jina sawa. Kujua na wenzangu sawa. Sijala. Na mwenyeji wangu amechelewa na amepata ajali. Akanishika mkono akasogea pembeni, akachukua wallet kwenye mfuko wake. Akasema chukua fedha hizi mpate chakula wewe na wenzako. Mimi nategemea kwa kawaida mtu akifanya hivyo, yani wakati ule dola 20, $20 inatosha kula sisi. Yule mtu akachukua wallet akanipa dola elfu, dola 100, 200, napokea, lakini kwa sababu hata za shetani mimi napokea. Unanielewa? Kwa sababu hela hata kama shetani akinipa, nimeambiwa nitakupa hazina za gizani. Kama unazo za gizani niletee. Unajua mimi siwezi kuchukua kwa sababu za shetani. Nikakinga mkono dola elfu dola 100. Wakati wetu tuliolipa ni kama dola 100 tu. Paka akafika dola 1000. Akaniambia ule chakula na wenzako muda kama wa saa 8 hivi mwenyeji wako atafika. Halafu akaondoka. Wakati anaondoka mimi nimefreeze hapa hapo, anaondoka anatembea. Kumbuka sijamsemesha, sijasema ndio wala hapana. Anaondoka. Alipokuwa anaondoka naanza kujiuliza, hivi hizi ni dola kweli au ni feki? Nisije kuwa nimepewa dola feki na jini, nikaenda kujaribu kulipa nikakamatwa. Wazo likanijia nimfuate huyu jamaa nimuulize kwani yeye anaitwa nani? Nikapiga hatua namfuata, hatua ya kwanza, ya pili, anakata kona kwenye korido, anakata hivi kuangalia, nikamshika. Nikamwambia kwani wewe unaitwa nani? Akaniambia jina langu ni Gumu. Nikamuuliza gumu kulibonyeza au gumu kulitaja? Nikamwambia gumu kulitamka, gumu kulibonyeza. Nikawa kama nimeinama mimi nafikiria, kuamka hayupo, ameshapotea. Nikaangalia mfukoni hela hizo zimo. Nikasema ni saa ya kwenda kula sasa hivi. Unaelewa?
Wale wachungaji wangu wamekaa pale, hatuna fedha. Nikamwambia ni saa ya kwenda kula. Wakasema imekuwaje? Nikamwambia malaika wa Bwana ameleta. Tena hatuli McDonald's. Tutafute hoteli ambayo ni classic. Tukakae kabisa, unaanza na vyote, tunaanza na starter, sio ile ya kuvamia kama ya kwenu. Tunaanza na kozi zote, tunaanza kozi ya kwanza, ya pili, mpaka ya mwisho, mpaka dessert. Sio ile ya kuvamia nyie wali na nyama. Ilipofika muda aliyosema, nikarudi pale Arrival, nimesimama, ghafla mwenyeji akaja. Anasema gari yangu ilipata matatizo, ilichomoka tairi, ndio maana tumechelewa, pole sana. Nikauliza ulituma mtu? Anasema a. Nikacheki hela zimo. Hela zimo. Kwa hiyo huyo ni malaika wa Mungu. Malaika wanaweza kuamua kuwa mtu. Na mashetani na wao ni malaika. Malaika ibilisi au joka au jini au mzimu anaweza kuamua kuwa mtu.